Alright, JUX said that his mother and sister approved his new girlfriend from the very first time they saw her. This interview is 1 month old, but most of my followers have requested me to interpret to them what was happening here. In his interview, the journalist asked the Tanzanian singer, JUX, what is so special with PRISCILLA that his ex didn't have? And JUX mentioned a couple of reasons, but he started off by saying that his past relationship taught him a lesson and none of his past lovers is better than the rest, but this time around he has chosen to be more serious.
Ya, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mahusiano yote, wasichana wote ambao nimeshawahi kuwa nao nyuma, kila mtu alikuwa na faida yake na kuna faida alinipa na kuna kitu nilijifunza pia. Kwa hiyo siwezi nikasema hamna mtu yote ambaye alikuwa zaidi ya mwenzake. Alikuwepo pale ili mimi kufika hapa leo. Lakini kwa huyu tofauti nadhani hata watu wamepokea sana kwa sababu nadhani userious umeonekana kwa sababu hata familia pia.
JUX went on and says the first reason for him being more serious with his Nigerian girlfriend PRISCILLA is that his mother and sister approved her for the very first time they saw her.
Hata familia ilimpokea vizuri na wanajua, unajua mama, dada wenyewe wanajua, wakimwangalia mtu wanajua. Hata ukiona especially wazazi wetu kama upande wa kike kama wakina mama wanajua.
Huyu ni wife sana
Kwa hiyo walivyokaa naye kwa muda, naona hata wao upendo wao ulikuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mimi nilianza kukutana naye na kumpenda before hata wao hawajamuona.
Not only that, but also JUX went on and mentioned the second reason to why he's so serious with PRISCILLA than his past lovers. JUX said that she's so young, modest and accountable with no drama or scandals.
Kwa sababu ni mdogo pia, mdogo sana, sasa hivi ana umri wa miaka 23. Lakini vitu wanavyovifanya hata nchini kwao wanakuwa wanampenda kwa sababu ni msichana mdogo, lakini vitu vyake vingi viko kwenye yani vinapendeza watu wengi. Ana maskendo skendo, anajituma, anafanya vitu vingi.
And the third reason, he said that she got an aura, people love her so much. JUX said that the girl was very influential to many of the Tanzanian girls even before he started dating her.
Mimi nilikuwa pia sijui ni mtu ambaye alikuwa pia watu hata huku especially wasichana wadogo walikuwa wanamfuatilia. Kingine nadhani labda yeye tu ametokea na nyota ya watu kuvutiwa na yeye. Hicho nadhani sana. Kweli.
And he added up by saying that he is receiving a ton of threats from his girlfriend's fans who don't want to see him hurt her.
Ndio maana hata ukienda kwenye comment zangu threat ni nyingi. Bwana ukimzingua huyo nini, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa sana kwa.
Ni darling wa taifa.
Yeah.
Alright then, my name is Mansa. Thank you for being so supportive. So you can follow me on Instagram, I'm using Rashid Mansa, and YouTube, I'm using Mansa. And subscribe to my YouTube channel. I'm just wishing you a happy new year 2025.